Wanamichezo wa Cawabe Media, karibu sana tuziangaze taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hali ambayo yanajiri wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo unaofuata ni dhidi ya Petro de Luanda, lakini ni mchezo ambao watahoga, lakini mjini hawatoenda. Ina maana Simba na ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuisha habari yao. Young Africans yasafiri kuwafata AS FAR Rabat. Nini ambacho kinajiri? Lakini vipi kuhusiana na Murtaza Mangungu? Sijapata comment ya kocha Mwenda miongoni mwa mashabiki na wanachama ambao wanapigania ukweli kweli kweli katika timu yake ya Simba. Mimi ni Ernest Singano. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media. Kocha,
Hello?
uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Mungu mkubwa.
Bila shaka yoyote.
Bila hofu.
Naona umevaa uzi wa jezi.
Lazima nivae. Sio uzi wa, ni uzi wa Simba Sports, sio Jeru. Ni mfadhili wa kutengeneza jezi.
Inaonekana una raha, nyuso haina furaha. Shida nini?
Mnyama anapokuwa na anafanya vile anakuwa tunaumia kwa namna nyingine. Ndio maana tunakuwa tunapoa.
Kwa furaha imepotea kwa upande wako.
Kwa sababu unapokuwepo mnapigana vita katika vikosi vilivyo vyenu ukapoteza askari wengi, kwa hiyo unakuwa huna jeuri ya kusema kwa sababu umekwama katika watu wanne, umekwama wewe, umekuwa wa kwanza kukwama. Kwa hiyo utakubali madhaifu yaliyopo ni makubwa, usitake kuficha kweli.
Sawa, na hiki kinachoendelea kocha, si mara ya kwanza kuongea, ulishaongea mara kadhaa kuhusiana na mwenendo wa Simba Sports Club. Ni kama hawakuelewi hivi.
Sasa hivi wanaanza kunielewa. Unajua hawa vijana kama nyie hamujui history ya Simba, mimi ndio naijua. Mwe mnapenda mnatuuliza, sisi tunakwambia jinsi zilivyo toka watu hawa nikiwaambia wameanza kufanya unyonyaji ndani ya Simba. Sasa Simba inahitaji mabadiliko makubwa, tuifanyie mabadiliko kuanzia viongozi wote waliodumu Simba zaidi ya miaka 40 tuwapumzishe. Tunahitaji vijana kama nyie mje pale mpewe uongozi mfanye kazi.
Mimi wewe.
Vijana wadogo kama nyie ndio umri wenu. Hawa wazee wameshachoka, sisi tunatakiwa tupumzike. Vijana mchape kazi na tuambie matatizo yanayoisumbua Simba. Mimi nayajua matatizo yaliyo klabu ya Simba.
Ni yapi hayo Mwenda? Wape waambie mashabiki zako wa Simba wanaumia. Ni yapi matatizo ambayo wewe unayafahamu ambayo mashabiki wengine wa Simba hawayajui kinachowakwamisha Simba?
Kwanza aliongea Jamhuri Kihwelo, lazima tu tunaunga point. Kocha mchezaji wa Simba kwa mapenzi ya dhati ameongea Jamhuri, aliongea, mimi ndio naungana nayo.
Semaje?
Alizungumza, wewe unaye, wewe mwandishi nenda kaiuanishe, aliongea Jamhuri alafu zigonganishe share Arusha.
Mtazamaji anataka kusikia hapo kwamba Jamhuri
Aliongea, alilalamika kama upande wa Mo watupishe.
kwamba
Kwa hiyo mimi naungana naye, upande wa Mo watupishe.
unaona Mondo na tatizo.
Upande wake ni pamoja na yeye.
Na si ndio pamoja na yeye mwenyewe kocha?
Kwa sababu wale viongozi tuliwakataa akawarejesha wale wabovu. Kwa hiyo tunahitaji tudeki timu. Unasikia bwana? Lazima tufanye kudeki timu, club lazima idekiwe. Tulete ingizo jipya kuanzia uongozi, kuanzia hawa, ili uweze kufanikisha. Kuna watu wako pale kwa ajili ya kukwamisha habari yote. Kwa hiyo tunaomba mabadiliko yafanyike kwa haraka sana kuinusuru Simba. Kuna watu pale kwa ajili ya maslahi yao. Hawapo kusaidia klabu, wako kulinda maslahi ya tajiri na kwa maslahi yao basi. Hawapo kwa ajili ya klabu. Wanashindwa kujiuliza, hii klabu ambayo tunaisaliti, tupo kwa ajili ya klabu, tunadhamini klabu, tuko ndani ya klabu. Sasa klabu inapofanya vibaya, sisi tuwavumilia? Hatuwezi kuwavumilia wazembe. Lazima tuwaondoshe, waondoke, tulete watu wengine wenye uchungu. Nawaambia kumpiga Mangungu sio solution. Kutukana sio solution. Inasaidia nini? Unapomshambulia mtu inasaidia nini?
Si ulikuwa mmoja wapo kwamba Mangungu aondoke madarakani.
Nasema kumshambulia, kumpiga. Nilisema nini sasa hivyo? Wewe mwandishi nitakupiga ngumi. Nitaanza na wewe kwa sababu wewe unataka kupotoshe watu. Mimi sikusema Mangungu apigwe. Anayempiga Mangungu anakosa. Hakuna sheria inayosema apigwe binadamu.
Mashabiki ni kama wamechoka.
Nasema hakuna sheria inayopiga binadamu, hakuna sheria inayosema apigwe. Mahakama inaamua huyu mtu apewe adhabu gani, sio kumshambulia. Tukae pamoja tuamue. Bwana Mangungu 1 2 3. Serikali mbona inatusikiliza?
Sisi tukiungana kwa pamoja, wanachama wangapi? Bwana, kuna hili naenda kinyume. Kwa mtu kawapige. Tujikusanye wanachama kadhaa, kuna 1 2 3 au upande wa mwekezaji wanatukosea. Sisi hatuliziki na wao wanavyokwenda. Tuweke wazi, tusio tunaogopa ogopa kuficha ficha maradhi. Ndio haya ninatokea.
Na wewe pia umeonekana upo nyuma sana.
Nipo nyuma vipi? Mimi nilishaongea haya kabla. Wewe umesahau. Na kuuliza umesahau.
Uliongea ni kama miaka miwili iliyopita.
Nishaongea miaka mingapi? Nimepiga kinanda walikuwa wasikii mpaka matokeo yanapokuja. Unapoanza ugonjwa wa maradhi, kunywa dawa umalize maradhi mapema. Nilipopiga kengele walikuwa wasikii. Sasa wanayaona live.
Kocha,
Ni ya kwangu ambayo nilitoa toka awali, angalizo. Mtu alisema klabu kainunua, klabu tuliamua, tulisema nini? Hii klabu hii Simba nimenunua. Tuliamua nini? Mpangaji anasema kwenye nyumba kwamba hii nyumba, mpangaji aliyekuja kupanga kwako anasema hii nyumba ni mali yangu. Mwenye nyumba tuliamua nini? Akasema naidai bilioni ngapi? Mwite CG, serikali simame bwana. Wanachama tumeamua mmo simama, serikali tunaomba mtusaidie. Wizara ya michezo. Kuna 1 2 3, mwenendo unaokwenda sio, hawa watu wanatuumiza masuasua, tunaomba tueleze tatizo liko wapi. Serikali itatusaidia tukuungana, lakini sio kumpiga mtu ni kosa. Tuungane wote kwa pamoja, tuweke vitu ambavyo sasa hivi ni sheria. Tukiungana wote tuna serikali inatusikiliza. Wenye uchungu na Simba tuungane, serikali itatusikiliza. Hawa watu wana hoja. Serikali ipo kwa ajili yetu. Serikali ipo kwenye michezo. Ndio maana waziri wa michezo Msigwa yupo, katibu Wizara ya michezo hii ni kijana. Bwana Msigwa, sisi tumeumia hivi na hivi. Hebu tunaomba tusaidie. Tunaomba Mheshimiwa Msigwa, wewe ni katibu wa wizara hii, kuna 1 2 3, sio kumpiga mtu. Msigwa tusaidie hili. Msigwa ataita wanasheria, si wanasheria wa Simba hawa, simama hapa, kuna hivi na hivi, vitu viweko wazi, tumalize tatizo hili. Tusiwe vibonde wa kuumizwa, tusiwe miradi kwa ajili ya watu.
Pole kocha.
Na asante.
Inaonekana ni kama umechukizwa pia Mangungu kupigwa. Umeumia.
Haisaidii. Inasaidia nini?
Inaweza pia ikampa funzo labda yeye.
Afunze nini? Wewe mzee hajawahi kufunzwa. Sisi tusimame kwenye sheria tu, tufanye vitu ambavyo vinavyotuumiza. Wewe toa hoja yako, hoja yako inasemaje? Sheria inasemaje? Wanachama kadhaa, haya serikali ipo, tunaomba vipengele hivi viangaliwe. Tulimpa mwekezaji nani mwenye makosa upande wake, huyu Mangungu asema hivi, hao mwekezaji wanasema wenyewe bodi tuliwatuma nini? Kwa nini timu inafanya hivi? Tatizo ni nini? Ndio vitu vinavyokwenda, ndio matatizo matatizo unayatatua sio kwa ngumi. Matatizo yanatatuliwa kwenye sheria.
Kocha, viongozi wanahusika nini haswa mechi dhidi ya Esperance? Mmefunga mabao mawili, mechi ambayo inaonekana kupata alama tatu, lakini mnafanya mistake za kizembe wachezaji uwanjani, mabao yanarudishwa. Viongozi wanahusika na nini pale?
Kiongozi, unanielewa? Kiongozi kama unamlipa mfanyakazi wako hawezi kufanya kazi anavyotaka. Kama unamlipa staki zake zote, mchezaji anapata posho, anapata mshahara jinsi mlivyokubaliana, hawezi kucheza vile. Narudia tena. Lakini kama ni janja janja katika malipo yake atacheza vile.
Unaamini wachezaji wa Simba walipo?
Nakwambia tena, nakupa mfano, acha chonganishi. Na uli nakwambia hivi, nakwambia tena. Kama mtu anacheza vile, wewe una haki ya kumwadhibu kiongozi ukasimama kama alivyokuwa anasimama Hans Poppe. Wewe Chama umecheza chini ya kiwango.
Sasa onekana
Wewe Mkude unafanya hivi, wewe Kapombe, majeraha gani ambayo hayaonekani kwa hospitali, hayaonekani hivyo simu unaumwa? Hatutaki. Kiongozi asimame aseme kama wewe unawajibisha, unawalipa kihaki, hawezi wakakuangusha. Na walipa kwa ajili ya nini? Kwa nini unacheza hivyo?
kwa viongozi wa Simba
Ndio kiongozi anavyo. Ndio kazi yao, ndio ni wazembe, ndio kazi tuliowakabidhi wao, lakini hawatendi.
ni wazembe. Nataka utamke mwenyewe kwamba viongozi wa Simba.
Ni wazembe. Kuna matatizo. Ni wazembe. Hawasemi ukweli, ndio kinachomtafuta hata Mangungu. Angesimama aseme ukweli, singekuwa hivyo. Awaambie wanachama ukweli, wewe ndio mwenyekiti. Bana, 1 2, kuna mfupa unanishinda. Kuna kitu hiki nakutana na mfupa mgumu ambao siwezi kuumeza. Kuna 1 2, wanachama, naomba nijivue au mjue nikae pembeni, huu mfupa sitaweza.
Lakini ile mechi ya Esperance ulivyoiangalia ulijua kabisa alama tatu zipo hizo.
Nilijua zipo.
Lakini mwisho wa siku
Hamna malipo pale, inatosha.
kocha, tuangalie namna ambavyo Kaduguda ameibuka na kuzungumza pia kuhusiana na Murtaza Mangungu. Kaduguda unamfahamu vizuri, lakini alichozungumza kwamba laiti kama Murtaza Mangungu angekuwepo Young Africans tayari angekumchomoa.
Namjua.
Hii kauli ya Kaduguda ina maana gani?
Ni kauli ya wazee wa Simba, mzee wa Simba. Amesema yeye Kudu siku zote anapiga chata ya ukweli, ni kweli.
Anazungumza ukweli, ngati ngati maneno.
Ni chata nani mle mle.
Wengine wanaona kama akizungumza ni kama anaiattack Simba kwa sababu uongozi wake ulishapita, muda wake ulipita, hapaswi tena.
Wanaomsaki akili zao sio nzuri.
Ah, kocha.
Hao ni wachumia matumbo.
Wanaamini kwamba hana tena.
Hao ni wachumia matumbo wanaosema hivyo. Kaduguda hana kosa katika uongozi wao.
Eh?
Na hana shida.
Ah. Kwa
Hao na mziaki ni wachumia tumbo, wanataka wafyonze. Tatizo mifyonzo ndio inawasumbua.
mmekubali kwamba
Wanaoshambulia mtu ukisema ukweli ni mifyonzo. Mimi kwa jina naitwa Yusufu Mwenda Mwisendi. Siwezi kununuliwa kwa vipande vya shilingi kuisaliti Simba, na pia mbele ya Mwenyezi Mungu anisikie mimi ni Muislamu. Narudia tena, naitwa Yusufu Mwenda Mwisendi. Siwezi kununuliwa kwa kipande nisiongee ukweli au kununuliwa kuuza Simba. Sitasubutu kufanya kitendo hicho.
wewe utumiki
Sitasubutu. Wallahi natamka hivi.
japo hujakula hela Simba.
Ili iweje?
Hujakula hela
Ili iweje? Unanijua mimi mtu wa Msumari. Nani anipe hiyo hela? Ili iweje kwanza?
sifie vyo.
Mimi ndio nitoe hela kuchangia fedha katika kuisupport Simba. Sio nifyonze. Naam.
Kocha, mmekubali kwamba mnaoga mjini ya mwendo mechi mbili zilizobaki.
Hiyo sijui, Uswahili mimi sijui.
Yaani kwamba mtashinda lakini hazito amefikisha popote.
Hazina dawa, hazifaidi.
Eh?
Hazisaidii.
Yanga vipi? Nafasi unaiona?
Yanga naenda.
Ah, kocha ni kama hivi sasa unaiamini sana Young Africans.
Sio kwamba naamini wanacheza mpira. Mimi ni kocha.
Eh.
Kocha wa kafu, kwa hiyo mimi kama kochi naona Yanga wanacheza mpira. Yanga kwa hivyo wanacheza kizembe. Fungwa mtu amekuzidi kiufundi. Si ucheze kinazi afu akuachie utaumia.
Eh. Kwa Yanga wana timu.
Wana timu na wana misimamo.
Kwa hata hii mechi dhidi ya Farao.
Ni Yanga wanajituma zaidi. Simba ina timu nzuri lakini hawana mchezo, hawajitumi.
Ah.
Hawana kiongozi thabiti wa kusimamia. Lazima timu iwe na kiongozi. Injinia anakuambia wewe nimekusajili kwa sababu ya kucheza mpira. Ukicheza chini ya kiwango mwaka kesho sipo na wewe.
Na kweli anakuacha.
Naam.
Lakini huku kwenu.
Hamna kitu, andazi tupu.
Kwa hiyo vipi mechi dhidi ya FAR Rabat? Yanga unamuona akichomoka? Maana ni mechi ya maamuzi kwa upande wako.
Akae vizuri, akae vizuri. Yanga akae vizuri, ajiandae. Yanga anaweza kufanya lolote kwa sababu Yanga anachofanya ni kujituma, ni kuwa serious. Yanga anaweza kufanya maajabu au akalilia draw. Namuombea achukue draw. Sio lolote wote.
Wewe unamuombea?
Namuombea, sio lazima tudondoke wote afu ni fly, hapana.
Ah. Eh.
Hata nikidondoka Yanga akienda sawa nampa saluti.
Kwa hiyo dua zako kwa sasa zipo kwa Yanga.
Dua ziende ndio kwa waende wale, si kwa sababu wewe umecheza cheza, umecheza bla bla. Wewe uji uji, wenzako wamekaza chuma.
Eh.
Chuma kimeenda, inatosha wewe tosha.